50 kila mwaka vile tulikuwa tunafanya hapo mbeleni. Watu wa hapa Imenti, mimi nataka niwaulize, mnataka tuendelee na hii kazi ama mnataka tuletewe fitina na mambo ya upuzi? Tuendelee, tusomeshe watoto, nipange walimu zaidi, niongeze pesa ya funding, nitoe makatel kwa mambo ya biashara ya wakulima, nifukuze wakora wote. Wangapi wanasema kazi iendelee? Kazi iendelee. Munasema kazi iendelee? Munasema kazi iendelee? Wangapi wanasema kazi iendelee? Jameni, kazi iendelee. Si namna hiyo? Na mimi nawaambia, mimi nimeungana na hawa viongozi wote. Hapa Meru kulikuwa na kizungumkuti, lakini kwa mapenzi ya Mungu mahakama imefanya mambo. Sasa tuko na gavana mpya hapa. Ndio mimi nawaomba ndugu zangu watu wa Meru, ndugu zangu watu wa Meru, nyinyi mnaona hasara ile inaweza kuja wakati mambo watu wamegawanyika. Mumeona hasara ile iko wakati viongozi wamegawanyika. Hakuna maendeleo, hakuna mpango, hakuna kusonga mbele. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawaomba kwa unyenyekevu viongozi na watu wa Meru, msimame pamoja. Sasa mko na gavana mpya, mumuunge mkono, mushirikiane, mufanye kazi pamoja, ndio Meru isonge mbele. Jameni, mtaungana. Tuache siasa ya ugomvi, tuache siasa ya chuki, tuache siasa ya migawanyiko. Meru itaungana. Wangapi wanasema Meru itaungana? Jameni, tufanye kazi kwa pamoja, si ndio? Na mimi nimemwambia gavana, sisi hatuna ugomvi na kina mama, sisi tunawapenda kina mama sana. Na mimi nilishauriana na huyu gavana nikamwambia, sasa kwa sababu umepata kuwa gavana, tafuta mama pia awe deputy governor. Si amefanya vizuri? Amefanya vizuri. Mpigeni makofi huyu gavana jameni, ametafuta. Si ndio? Si ndio? Na mimi nataka niwaulize watu wa Meru, si mumeona ile hasara ugomvi na chuki na migawanyiko inaweza kulete? Ndio mimi nimeamua kama kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi yenu na kwa kura zenu, hata na mimi nitaunganisha taifa lote la Kenya, niunganishe Wakenya wote wa dini zote, wa kabila zote, kutoka kaunti zote, ndio kwa sababu tuweze kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu kwa pamoja. Nyinyi watu wa Meru, jameni, nawasihi na nawaomba ya kwamba mkubali, tusikubali siasa ya chuki, migawanyiko na ukabila itutenganishe. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu jameni, tufanye kazi kwa pamoja, na nimeamua ya kwamba Kenya hii nitaunganisha ili sote tuweze kutembea pamoja. Na ndio sababu wakati mliona kulikuwa na msukosuko, nikasema tuweke serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote, kusiwe na mwenye anagombana huko nje, kusiwe na mwenye ananungunika huko nje. Sisi wote tukae hapa ndani, tupangane, na hii serikali inatutosha sisi wote. Sio lazima mtu aondoke. Ni
Na hiyo maneno gavana amesema hapa inahitaji bilioni 3 peke yake. Mupatiwe hiyo 3. Mheshimiwa Rais, si ufanye tu namna hiyo. Mungu awabariki, eh?
Wacha nimuite seneta wetu Kathuri Murungi.
Aya, asante, asante. Mkono juu, mkono juu, mkono juu kila mahali. Asanteni sana, asanteni sana kwa upendo wenu kwa rais wetu. Nataka mweke mkono vizuri moto, weka mkono moto vizuri. Tupige ile makofi tatu ya njogoo ya kuambia rais wetu asante kwa kutembea Meru siku ya leo. 1, 2, 3. Ingine, ingine. Asante rais. Asante rais. Tunakushukuru rais sababu kutoka asubuhi uliamka saa 11 kutembea kaunti yetu ya Meru. Na kutoka asubuhi umetuachia matunda mengi mengi mengi. Na kwa hivyo tunakushukuru. Those three constituencies umetembea, Umefanyia Wameru kazi mzuri. Hata pale umebakisha zingine 6. Najua utapiga raundi alafu kuja tena tuzunguke, ndio kila Meru, kila sehemu ya Meru isikie hii njoto nimeona hapa leo. Rais, mimi nimestuka leo sababu hawa ni wakulima wa chai na wakulima wa maziwa. Kupatikana na avocado, siku hizi wameenda avocado na ndizi. Kupatikana siku kama ya leo wakuja mkutano huu ni kuonyesha kweli ile imani wako nayo na serikali yako. Kwa hivyo nataka umpige makofi ingine, sababu sasa tuko ndani vizuri. Zamani tulikuwa tunacheza tu kwa tumeenda kwa serikali vizuri, lakini leo umeona Meru ndio imeingia kwa serikali kuliko zamani. Ila mwaka jana ndio tuliona, lakini huyu mtu amekuja kuchokora wewe kidogo. Sababu tukasema sisi tutakufa na wewe, tutakushikilia kabisa usiku na mchana, asubuhi na jioni, si ndio? Ile mtu alichezea serikali yako, huyo ndiye amefanya sisi tutoke hata kwa mashamba, ndio tumwambie yeye apotee kabisa na asije hapa Meru kuharibu amani ya Meru, umoja wa maendeleo, na vile sisi tumepanga mikakati ya wewe ya maendeleo pamoja. Kwa hivyo huyo mtu apotee ama asipotee? Huyo mtu apotee ama asipotee? Fanya namna hii, sema apotee, aende, aende. Si mnajua ni nani? Rais, sisi tunakushukuru sababu hakuna mlima iko hapa ya Mount Kenya. Tukiwa hapa Meru tunaonana nayo ukiwa Eldoret, ukiwa Nakuru, ukiwa Pwani, ukiwa sehemu zote za Kenya. Wewe umerainisha Kenya mzima, na hiyo ndio tunataka, ile maendeleo tunataka ya Kenya. Sehemu zote za Kenya tuwe sote tuko sawa sawa. Huyu jamaa Opiyo Wandayi tumefanya naye kazi miaka 10 pale, miaka 10 pale kwa bunge la taifa, National Assembly. Na huyu mwanaume ulipata yule njogoo kabisa, because I know him. Opiyo Wandayi worked here in South Imenti akiwa BAT. Na ile kazi tulifanya naye kwa kamati tangu tuingie kwa bunge Environment and Natural Resources. I know you have a worker in your cabinet, we Bwana Rais. Kwa hivyo we tuunganishe Wakenya wote. Ukiona kuna Meru mwingine anaweza chezea namba 9, chukua yeye tena. Ukiona kuna mwingine anachezea namba 10, chukua yeye, si ndio? Mimi niko sawa, niko Senate na mimi nachezanga namba 9 hata kwa bunge FC. Mimi niko sawa mahali niko pale kwa Senate. Kwa hivyo mimi nitanyorosha kazi ya rais pale kwa Senate, hata ninyi mnajua. Huyu Mutuma ako hapa. Kama sio Senate, Kathuri Murungi akiwa seneta wenu, hatungekuwa na gavana hapa siku ya leo. Sisi tumeumia rais miaka 2.5. Na leo umetembea Meru, umeona sisi wa Meru tumepona. Si ni kweli? Si tumepona? Sasa si tuko na gavana? Tuko na gavana ama hatuna gavana? Mnashukuru Kathuri kwa kuwapatia gavana mzuri ama mshukuru yeye? Hebu nione mkono kama mnaamini nimefanya kazi mzuri. Bwana Rais, sisi tutaendelea kufanya kazi na wewe hapa South Imenti, mahali nilifanya kazi hapa miaka 10. Hawa watu ni wakulima wa maziwa sana. Kuna kiwanda ulikuja ukazindua pale Mitunguu, ndio chakula ya ng'ombe na mifugo iende chini. Lakini bado nimepita pita hapo, lakini sijaona kama hiyo mambo inaenda vizuri sana. Kwa hivyo nitaomba wale tulikuwa nao pale waweze kuharakisha hiyo kiwanda, ndio na sisi wakulima wa maziwa waweze kupata chakula ya ng'ombe kwa bei nafuu. Tuna mifugo lakini bei saa ya maziwa iko juu 50. Lakini ukipiga hesabu pia juu ya chakula bado hesabu inateleza kidogo. Kana ate anto beto ibo kwenda kiwanda kera gekora. Rais ulitupea 100 million pale, na kama haikutosha tunaomba wewe ongeza tu, sababu wewe ni budaa na tunajua wewe uko na kakitu, ndio tuweze kuendelea vizuri. Ingine Bwana Rais, tukiwa hapa pia vile tumetoka sehemu zingine, mambo ya maji pia ni ile mifereji ya zamani. Mimi waziri wa maji nitamuomba ingie msitu yote kutoka Marimba huko mbele ama msitu ya Central Imenti, North Imenti, akuja akiunganisha all intakes ndio wakulima waweze kupata maji mingi kutoka pale, sababu we have so many intakes in this forest, na hizi intake hazisaidii sana mpaka maji inapotea huko chini. Kwa hivyo waziri wa maji, ukienda Imberoti mzima utaweza kutufanyia common intakes kama ile tulifanya pale na bwana PS Gitonga pale juu Kemitu. Tukipata kama hizo sisi tutaendelea vizuri. Ingine nikiwa hapa rais, hawa watu ni watu wangwana sana.
Na ile kitu angeomba sana sana ni zile barabara zilikuwa hapa hata wakati ya zamani. Rais, tumekushukuru, umeleta pesa mingi ndio hizi barabara ziweze kuunganishwa kutoka Kionyo iteremuke Mitungu, Kanyakine iende Mitunguu. Ile huko ya huko Mworoga, huko KK Mworoga, mimi nashukuru huyu ndugu yangu Mweti MP wa hapa, tunafanya kazi naye vizuri na kabisa kabisa, ndio tuendeleze. Mimi namuunga mkono Tunji, unajua ataongea hiyo maneno. Nataka kusema namuunga mkono, ile barabara yote ataomba akikanyanga hapa. Mimi naweka tiki sababu nilikuwa hapa zamani na najua ile mashina iko hapa kabisa South Imenti. Asante sana Rais, tunakushukuru, lakini ukienda utembee tena na tena na tena. Karana hata antu betu ibo kwenda rais ya kaire. Alafu rais ya mwisho yule ndugu yetu Kindiki, yule Kindiki tukiwa na yeye, nataka kusema unajua mtu ndugu yake tu anaongea mambo yake tu 30 seconds. Tukiwa na Kindiki sisi tuko sawa sawa. Ile mambo yote matatizo tuko nayo, tutatembelea yeye. Tukimkosa pale ofisi Nairobi, tunajua kwake hapa chini kwa nyumba yake ni wapi, si ndio? Kwa hivyo tuko sawa, naendelea kabisa. Kindiki, fanya kazi kabisa na rais, tuko nyuma yako ndugu yangu. Asante sana.
Ni kweli nilitoa milioni 100 ya factory hapa chini, si ndio? Na huyu muungwana seneta wenu amesema pengine haikutosha. Sijapata report, haikutosha. Nikipata report mtaniambia. Kama bado kidogo namna hii nitaweza kupanga hivi na vile, alafu tukue na pesa ingine.